Yes, wana Fabidigo TV, karibuni sana katika studio hizi na YouTube chaneli ya Fabidigo TV ili muweze kupata kuhabarika habari iliyokuwa nzuri na ni nzuri mpaka muda huu na itaendelea kuwa nzuri. Ni breaking news, habari ambayo inafurahisha baada ya matokeo ya Yanga Sport Club kushinda kwenda fainali ya shirikisho. Lakini siku ya leo tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na ndio Fabidigo katika Fabidigo TV. Habari hii nilionayo ni habari inayohusika kuhusu usajili wa dirisha kubwa lilivyofunguliwa. Ni tetesi za wachezaji wengi wakiwa wanahama kwenda kutoka kilabu kimoja kwenda kingine, ni dunia nzima. Lakini sasa tupo zaidi Tanzania, maana cha kwanza ni kuangalia nyumbani, cha pili ni kuangalia duniani kote. Lakini kwa leo tupo Tanzania tukiangalia machampion Yanga Sport Club ambao leo sasa walikiwasha huko Afrika Kusini na kuweza kuonesha soka safi na Mayele akitetema. Lakini baada ya Mayele kutetema anaonekana na magoli, ndo anaongoza magoli mengi kufunga katika shirikisho. Mayele leo au jana amefanya mazuri na watu wamemuona, timu nyingi kubwa zimemuona ikiwepo Mamelodi Sundowns, Esperance ya Tunisia na timu fulani inaitwa Zamalek. Hizi timu zote Mamelodi na Esperance zote hizi na Zamalek ni timu ambazo zimemchungulia huyu jamaa mwamba kutoka Kongo ambaye anacheza katika kilabu cha Yanga. Wakiamua kupapasa papasa macho na kutaka kuvunja mkataba, kumtangazia dau nono la biashara ambalo kwa mshahara mwisho wa mwezi atakuwa anachukua milioni 80. Ni Mamelodi Sundowns ambao wameanza kutikisa macho baada ya kumuona huyo jamaa. Wale mawakala wa Mamelodi Sundowns wanaoleta watu Mamelodi Sundowns wakiangalia kiwango cha FISTON MAYELE anavyocheza na anavyohangaisha mabeki, atakiwa na mabeki watatu anawapeleka mbele arudishi nyuma. Mamelodi Sundowns wametangaza dau la kuvunja benki kwa kuweka bilioni 2 ili waweze kumnasa huyu FISTON MAYELE, pia na FISTON MAYELE kupewa mshahara milioni 80 katika mshahara wake wa mwezi. FISTON MAYELE Yanga anachukua milioni chini ya milioni 20 ambayo kwa milioni 80 ni hela nyingi sana. Sasa kama unavyosikia FISTON MAYELE anataka maisha yake yapande. Vile vile unakumbuka Luis Miquissone aliondoka Simba na Chama kwa sababu ya mishahara. Kama FISTON MAYELE Yanga anataka mbakize, basi wamuongezee mshahara uwe milioni 80. Ndivyo mchezaji akipanda kiwango ndivyo inavyotakiwa. Kumbuka Mane aliondoka Liverpool kwa sababu ya mshahara. Na wachezaji wengi sana Ulaya wanafanya hivyo, kama vile Hazard walifanya hivyo. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment na ndio Fabidigo katika Fabidigo.